Odi. Odi. Wenyewe. Mona. Mona. Shida nini mpenzi? Eti. Kaa basi. Shida nini mpenzi?
Nimechoka.
Sio umechoka nini?
Nimechoka na maisha. Nimechoka kabisa.
Watu wanaomba maisha. Wewe niambia umechoka maisha. Afu nini kanisani uonekane? Yaani mpaka nakuwa na wasiwasi, maana sio kawaida yako. Shida nini mpenzi?
Niende kanisani kufanya nini? Sina haja ya kwenda kanisani. Haina haja kabisa.
Please. Wewe umeona kweli kusema kanisani kufanya nini? Serious?
Kuna haja gani ya kwenda? Napitia matatizo, napitia changamoto. Sio familia yangu, sio kwenye mahusiano yangu, sio kwenye biashara. Kila kitu kimekufa, kila kitu. Huyu Mungu naenda kumwabudu ananisaidia nini yani? Sioni.
Unamkatia tamaa Mungu. Ila usisahau jambo moja maishani mwako. Tulisamehewa dhambi, lakini sio majaribu. Majaribu ni kipimo. Majaribu ni daraja. Humsomi Ayubu? Ayubu alipitia mangapi? Mpaka mke wake akamwambia mkufuru Mungu ufe. Lakini je, Ayubu alimkufuru Mungu? Lipi gumu kumshinda Mungu, my dear? Ni hilo tu au labda kuna jambo lingine? Maana yaani nashindwa kuelewa.
Nimeharibikiwa.
Oh my God.
Vitu vyangu vyote, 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 vyote vimeteketea, vyote. Hakuna faida yoyote, ni hasara, hasara kila siku. Alafu jana kuna ndoto niliota. Nimeota kama vile yani sijui ni madhabahu, sijui nijenge madhabahu. Sasa tangu jana natafakari hiyo ndoto. Yaani najenga madhabahu kivipi? Wapi? Naanzia wapi? Yaani ni madhabahu ya design gani?
Sikiza kwanza, subiri. Uliota ndoto ujenge madhabahu.
Madhabahu.
Hivyo tu.
Hivyo tu. Sielewi sasa yani ndio nini yani? Ina maana gani? Madhabahu gani? Yani nini?
Sasa sikiliza. Kama umeota kuhusu madhabahu, badala ya kukaa na kuanza kulia, kutoa machozi, my dear, unapaswa kumshukuru Mungu. Mungu huyu ambaye umetoka kumkufuru saizi na kumkatia tamaa, Mungu bado anakupenda. Kama umeota kuhusu madhabahu, ina maana mambo yako yote yanagoma. Kuna madhabahu ambayo wewe imekushikilia. Sio kila tatizo unalolipitia mwanadamu basi ni jaribu Mungu ameliruhusu kwako. Hapana. Wala sio kila jaribu ambalo mwanadamu analipitia basi ni shetani au adui ameamua tu kumwonea. No.
Kuna muda madhabahu zetu za asili zinatutesa. Si unanielewa vizuri eh? Kuna mikataba ambayo wazee wetu, babu zetu, baba zetu waliweka maagano huko nyuma. Si unanielewa? Kwa kama Mungu amekwambia inabidi ujenge madhabahu my dear, ina maana kwamba inatakiwa ubomoe madhabahu iliyopo, sawa? Kisha ujenge madhabahu ya nani? Ya Mungu aliye hai. Subiri kwanza.
Kwa hiyo nataka kusema hata hizi changamoto ambazo napitia ni shida ni madhabahu.
Umeomba kusema Mungu hakusikii. Mungu anakusikia, lakini ipo sehemu ambayo ina uhalali wa kushika. Kwa hiyo ni lazima ufute uhalali wa kushikiliwa kwako, uruhusu damu ya Yesu iende ikabomoe hizo madhabahu, iende ikavunje hizo sadaka zilizotolewa kwenye hiyo madhabahu, zikuachilie. Kuna muda duniani tunaishi kwenye mfumo ambao unakuta kama mama alikuwa hivi na watoto wataenda hivyo hivyo na wajukuu wataenda hivyo hivyo. Sio hali ya kawaida.
Ndio maana unajua hata nyumbani kwetu huko nani huko kijijini huko, kila mtu ukifuatilia historia yake, yaani ni watu ambao tukifanya maendeleo kidogo tu kila kitu kinakufa. Sio biashara, watu unakuta uzazi unasumbua, yaani kuolewa, yaani kuna vitu ambavyo kwenye familia yetu yani haviendi sawa kabisa. Kwa hiyo inawezekana kumbe ikawa shida ndio hiyo.
Kwa hiyo ushukuru Mungu, yamkini kupitia wewe utakomboa familia yako yote. Kwa umshukuru Mungu kwa kuruhusu wewe yapitie yote hayo ili uje kuwa mkombozi kwenye familia yako. Komboa ndugu zako. Wewe umeijua kweli, tofauti na wale bado wapo gizani, my dear. Si umeelewa? Subiri kwanza nikusomee kitabu cha Waamuzi hapa. Waamuzi, mbona sioni tena hapa? Hapa Waamuzi 6 hii. Sawa? Ukisoma hapa Waamuzi 6 ukianzia mstari wa 11, sawa? Inasema kwamba malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaroni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, sawa, na mwanawe Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. Umeelewa vizuri eh? Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Sawa? Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa akasema, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadisia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Wamidiani. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi ninayekutuma? Akamwambia, e Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, sawa, na mimi ndiye niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Naye akamwambia, kama nimepata kibali mbele za macho yako, basi unionyeshe ishara. Umeelewa? Unionyeshe nini? Ishara. Kwa hiyo hapa Gideon, sawa, kweli Mungu alimuonyesha ishara na akaamini kama kweli ni nani? Ni Mungu aliyesema.
Umeelewa vizuri? Ukija hapa mstari wa 22 inasema hivi, Gideoni akaona ya kuwa ni malaika wa Bwana. Gideoni akasema, ole wangu, ee Bwana Mungu, kwa kuwa nimemwona Bwana uso kwa uso. Bwana akamwambia, amani iwe pamoja nawe, usiogope, hutakufa. Ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu hapo, akaita jina lake Yehova Shalom. Hata hivi leo iko huko katika Ofra ya Waabiezeri. Kama Gideoni ambavyo alijiona hafai, lakini yeye ndo alikuwa mkombozi kwa familia yake na jamii yake. Umeelewa my dear? Tumshukuru Mungu. Sawa? Tumshukuru Mungu katika hili. Tumshukuru Mungu katika maono aliyokuoneshea. Wengi sana wanateseka mpaka leo hii hawajui ni wapi pa kutokea. Hawajui shida ni nini. Wamemaliza makanisa yote ya manabii, wamemaliza waganga wote, wameomba maombi yote, lakini wameshindwa kujua namna gani ya kutokea. Mshukuru Mungu, muombe Mungu toba, umemnenea vibaya. Amka tuombe.